Nani awezaye kuvunja kazi hii pasipo wewe Bwana? Nani anaweza? Ni nani, ni nani aliyepo awezaye? We udhanipo kazi yake imeanguka, ndipo yeye huisimamisha.
Na kazi yake
haitazimia daima.
Na kazi yake
haitazimia daima. Japo kuwe na tabu na vikwazo vingi, twaenenda na kufanya, wewe unaongoza. Japo kuwe na tabu na vikwazo vingi, twaenenda na kufanya, wewe unaongoza. Ni nani, ni nani aliyepo awezaye? We udhanipo kazi yake imeanguka, ndipo yeye huisimamisha.
Na kazi yake
haitazimia daima.
Na kazi yake
haitazimia daima.
Basi jitieni moyo na nia,
mtafuteni Bwana Mungu wetu.
Inukeni basi mkamjenge
Mungu Baba hekalu lake.
Basi jitieni moyo na nia,
mtafuteni Bwana Mungu wetu.
Inukeni basi mkamjenge
Mungu Baba hekalu lake.
Leteni,
leteni fedha, leteni nondo na vyuma, tujenge kanisa bila kuchoka, toa kwa moyo na wote mtabarikiwa.
Leteni,
leteni fedha, leteni nondo na vyuma, tujenge kanisa bila kuchoka, toa kwa moyo na wote
Hebu usome na utafakari
Agizo lake kwetu sisi sote.
kitabu cha Hagai sura ya kwanza.
Mstari 7, 8, 9.
Hebu usome na utafakari.
Agizo lake kwetu sisi sote.
Leteni,
Leteni fedha, leteni nondo na vyuma, tujenge kanisa bila kuchoka, toa kwa moyo na wote mtabarikiwa.
leteni.
Leteni fedha, leteni nondo na vyuma, tujenge kanisa bila kuchoka, toa kwa moyo na wote mtabarikiwa.
Mungu Baba yetu tunakuomba,
Utupe moyo wa kukutolea,
ili kazi yako ikamilike.
Na jina lako lipate tukuzwa.
Mungu Baba yetu tunakuomba,
Utupe moyo wa kukutolea,
ili kazi yako ikamilike.
Na jina lako lipate tukuzwa.
Leteni,
Leteni fedha, leteni nondo na vyuma, tujenge kanisa bila kuchoka, toa kwa moyo na wote mtabarikiwa.
leteni.
Leteni fedha, leteni nondo na vyuma, tujenge kanisa bila kuchoka, toa kwa moyo na wote mtabarikiwa.
Tunaendelea kumshukuru Mungu na kumtukuza. Asanteni sana kwaya kwa ujumbe mahususi ambao unaenda na siku hii ya leo. Kitabu cha Injili ya Luka Mtakatifu sura ile ya 15 mstari wa 11 hadi ule wa 32. Luka 15 kuanzia mstari wa 11, nami ninasoma katika jina la Bwana. Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akasema, akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Sistahili kuitwa mwana wako tena.
Nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimwona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi. Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa, naye amefufuka; alikuwa amepotea, naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Basi yule mwanawe mkubwa alikuwako shamba, na alipokuwa anakuja na kuikaribia nyumba, alisikia sauti ya nyimbo na machezo. Akaita mtumishi mmoja akamuuliza, mambo haya maana yake nini? Akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinja ndama aliyenona, kwa sababu amempata tena yu mzima. Akakasirika, akakataa kuingia ndani. Basi babaye alitoka nje akamsihi. Akamjibu baba yake akasema, tazama, mimi nimekutumikia miaka mingapi hii, wala sijakosa amri yako wakati wowote, lakini hujanipa mimi mwanambuzi nifanye furaha na rafiki zangu. Lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, umemchinjia yeye ndama aliyenona. Umemchinjia yeye ndama aliyenona. Akamwambia, mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote, na vyote nilivyo navyo ni vyako. Tena kufanya furaha na shangwe ilipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Hilo ndilo neno la Bwana. Licha ya kukukimbia na kukuweka pembeni, tukifikiri kwamba tutakwenda kwa nguvu zetu na kwa akili zetu, tukivutwa na tamaa nyingi za dunia hii, Baba, wema wako unazidi kutuvuta, na tunakuomba Mungu, hata kwa neno hili ukatukumbushe ni kiasi gani unatupenda, ili pale tulipopotoka Mungu na kukuacha tukurudie tena, ili tuendelee kufurahia baraka zako, upendo wako na wema wako. Tunaomba ulibariki neno lako ili katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi wapendwa, mkae. Ndugu zangu wapendwa, habari hii ya mwana mpotevu imesemwa na kuhubiriwa mara nyingi sana, na wazazi wengi huwa wanapenda kuitumia pale wanapokuwa wakiwahusia watoto wao, wanapohisi wanataka kubadilika na kuvutiwa na anasa za dunia hii. Namwambia, angalia, usiwe kama mwana mpotevu. Kwa maana hiyo, inawezekana hata nilipokuwa ninasoma ujumbe huu, wengine mioyoni mwenu ama akilini mwenu mlishaanza kusema, ah, kumbe ni habari ya mwana mpotevu. Aha, hiyo naifahamu sana hiyo. Na kwa kuwaza hivyo, inawezekana vile vile umejinyima utayari wa kusikia ujumbe mpya ambao Mungu anao kwako siku hii ya leo. Kisema najua habari za mwana mpotevu. Na unasema ni mwana yule mpotevu. Hapana, napenda kukuambia kwamba kwa neno hili Mungu ana ujumbe kwako. Mungu ana ujumbe kwangu. Ndugu zangu, ninaamini kwamba kwa kupitia neno hili Mungu atazungumza na kila mmoja wetu. Ujumbe huu nimeugawanya katika maeneo matatu, yaani mwana mpotevu yule tunayemfahamu, baba yake na kaka yake yule mwana mkubwa wa huyu baba. Na tabia za hawa watu watatu zinatufundisha ujumbe muhimu sana hata sisi wa leo. Hebu tuanze kumtazama kwanza huyu mwana mpotevu. Mwana mpotevu huyu anatupa picha gani? Anatupa picha jinsi watu wanavyoweza kurudi nyuma kiimani na kumwacha Mungu Na kuna sababu nyingi sana za kwa nini watu hujikuta wameanguka kiroho na kurudi nyuma kiimani. Ila katika mfano huu wa mwana mpotevu tunapewa sababu tatu. Sababu ya kwanza, huyu mwana mpotevu alikuwa na ubinafsi, alikuwa na kiburi, na hivyo akataka kujitegemea na kumweka pembeni baba yake. Ukisoma ule mstari wa 11 na 12 unaona kwamba huyu mtoto anajifikiria yeye tu na mambo yake, na anataka kujitenga na baba yake ili akaishi maisha yake. Hii, ndugu zangu, ni tabia yetu wanadamu. Mara nyingi tunatamani kufanya mambo yetu kujiridhisha tamaa zetu badala ya kukaa katika mapenzi ya Mungu. Na hata katika kitabu cha Nabii Isaya imesemwa kuwa wanadamu mara nyingi tunapenda kuzifuata njia zetu badala ya kuzifuata njia za Mungu. Ndipo Nabii Isaya anasema kwenye mlango ule wa 53, sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Kupitia habari hii ya mwana mpotevu tunaonyeshwa madhara ya kuzifuata tamaa zetu na kuacha kukaa katika njia za Mungu. Ni kwamba uovu wetu utakuwa juu yetu wenyewe na tutapata mahangaiko makubwa sana, maana dunia na mabaya yake yote yatakuwa juu yetu. Tunaipoteza thamani yetu ya kuwa watoto na badala yake kuwa kama watumwa mbele za Mungu. Na badala ya kukaa na kula mezani kwa Mungu, tuendelee kuyafurahia mema ya Mungu na neema anayotupa. Baada ya Mungu kutupa kila kitu, tunaona hatumuhitaji tena. Tunafikiri tunaweza kufanya kwa akili zetu, kwa nguvu zetu, ni mali zetu, ni uwezo wetu, ni nyumba yangu na kadhalika na kadhalika, na hivyo hatumuhitaji tena Mungu. Kiburi na ubinafsi vinaweza vikatufanya tukawa kama yule mwana mpotevu. Jambo la pili tunaloona ni kujitenga na Mungu kwenyewe, ambapo husababisha utupu katika roho zetu, na hivyo kuiruhusu dunia kutuendesha itakavyo. Mwana mpotevu anatufundisha kuwa tunapojitenga na Mungu au tunapofikiri kwamba hatumuhitaji Mungu tena, basi dunia ndiyo inaingia hapo na kujaza hiyo nafasi, na dunia inafanya kwa njia ya kutuonyesha raha na anasa, lakini kwa udanganyifu mkubwa. Tunaambiwa huyu akachukua ile mali akaenda nchi ya mbali akala na makahaba. Bila shaka ilikuwa ni kufurahi, kucheza, kujifurahisha nafsi, lakini katika anasa hizi kuna udanganyifu mkubwa, kwa sababu katika anasa hatuwezi kupata furaha ya kweli na utoshelevu wa kweli. Tunapoukosa uwepo wa Mungu maishani mwetu, nafsi zetu hujidanganya na kujiliwaza kuwa dunia inaweza kutupa kila kitu tunachokihitaji. Lakini ndugu zangu, kwa kujifunza kwa huyu mwana mpotevu, anasa hizi za dunia na yale yanayotuadaa kwamba yanatutosha, yanaweza kutupa amani na furaha, kumbe ni ya muda tu, na baadaye tunajikuta katika masikitiko na majuto makubwa sana, kama ilivyomtokea yule mwana mpotevu. Bila shaka nishaona watu ambao walikwisha kujikusanyia sana, wakafanya vitu vikubwa, na kama yule tajiri mpumbavu akasema, basi sasa simuhitaji tena Mungu, ni kufurahisha roho yangu. Lakini mlishaona jinsi ambavyo maisha yao Ingia katika mahangaiko, ama wamefilisika, ama wamepata hasara, ama imefika mahali wameziacha zile mali bila kutarajia. Jambo la tatu, tunapofuata njia zetu tunajiandalia kuanguka na kuangamia kwetu wenyewe. Habari ya mwana mpotevu inatufundisha kuwa tunapofikiria kuziridhisha tamaa zetu, kumbe ndipo tunapojiandalia kuangamia kwetu. Mwana mpotevu katika kuzitimiza tamaa zake anaangukia katika kupoteza heshima yake na utu wake. Yaani anafika mahali anajiona hata yeye mwenyewe hana thamani tena. Thamani yake inakuwa ni sawa na nguruwe, mnyama aliyekuwa hafai hata kidogo kwa Wayahudi. Na hata nabii Yeremia anatahadharisha juu ya hili akisema, maana watu wangu wametenda maovu mawili, wameniacha mimi niliye chemchemi ya maji ya uhai, wakajichimbia visima vyao wenyewe, visima vyenye nyufa visivyoweza kuhifadhi maji. Ukisoma pale kwenye Yeremia mlango wa 2 utakuta maneno haya. Tunamwacha Mungu aliye chemchemi ya maji ya uhai na tunafikiri tumejichimbia visima vyetu wenyewe. Lakini anasema visima hivi vinakuwa na nyufa na havina uwezo wa kuhifadhi maji. Ndugu zangu, nje ya Mungu sio salama, ni kujiangamiza wenyewe kwa kufikiri tunatimiza tamaa zetu. Na hata kama tunavyo vitu vya kidunia, nje ya Mungu tunapoteza heshima yetu na utu wetu. Tunatamani uchafu kama mwana mpotevu alivyotamani chakula cha nguruwe. Na wakati sisi ni watoto wa Mungu na tunayo heshima. Ndugu zangu, watoto wa Mungu waliokombolewa na Yesu wana heshima, wana thamani kubwa mbele ya Mungu. Na neno la Mungu katika Ufunuo linatuonya pale tunapofikiri kuwa vitu vya dunia vinaweza kutupa furaha tunayohitaji. Anasema pale kwenye mlango wa 3, kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe umnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Na hii inatuonyesha tabia ya Mungu. Na baba huyu akampa ili huyu mtoto apate kujifunza mambo matatu. Ajifunze unyenyekevu, lakini pia apate ufahamu juu ya madhara ambayo yangefuatana na maamuzi yake, na afahamu kuwa furaha ya kweli hailetwi na kuwa na vitu vingi vya dunia hii peke yake. Tabia ya baba huyu inatufundisha tabia ya Mungu. Mungu hatulazimishi kufuata mapenzi yake. Yeye hutushauri na kutuonyesha yatakayotupata tunapoacha kufuata mapenzi yake. Mungu anafahamu kuwa tutakapopigwa na maisha na kupata majuto kutokana na kuacha kufuata njia zake, basi tutarudi na kumgeukia, naye kwa kuwa ni mwema kwetu atatupokea pale tunaporudi baada ya kujifunza somo letu la huko kwenye anasa za dunia. Mungu anatupokea kwa upendo, anatupokea tena kwa neema na kwa huruma nyingi. Ndivyo alivyo Mungu wetu. Na ndio sababu ndugu zangu nasema Ukristo, imani hii ndani ya Kristo Yesu ni imani nzuri sana, kwamba hata kama nimekwenda mbali kiasi gani, ninapofanya kama mwana yule mwana mpotevu, nikatambua makosa yangu, dhambi yangu, na kwa toba, kwa unyenyekevu nikarudi kwa Baba, haijalishi ni dhambi kubwa kiasi gani, Baba anakupokea tena. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwa wana wa Israeli kuna wakati Mungu aliwaacha wapigwe na wapelekwe utumwani ili wajifunze, na walipogundua kosa lao na kutubu, Mungu aliwapokea na kuwasamehe. Ndivyo ilivyo hata sasa, ndugu zangu, napotokea tukaziacha njia ya Mungu na kufuata njia zetu, Mungu anatuacha saa nyingine tupigwe na kuumia, na wakati mwingine maana yake anatupeleka darasani. Tukigundua makosa yetu tukatubu na kurejea, basi anatusamehe na kutupokea kama watoto wake. Mungu anazo tabia tano kuu ambazo tunajifunza katika habari hii. Mungu wetu ni wa huruma sana, na anawahurumia na anahangaika kwa ajili ya wale wote waliopotea. Pili, Mungu huwavika vazi la haki yake wenye dhambi wanaotubu na kurejea kwake. Na tatu, Mungu huwapokea na kuwatendea watu waliotubu na kurejea kwake kama watoto wake. Ndio maana Yohana anasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Wewe ni wa thamani sana mbele za Mungu, na ndio maana akamtoa eti Yesu kwa ajili yetu atufie, akatumia gharama kubwa sana kututafuta kwa sababu sisi tuna thamani kwake. Na jambo la tano, Mungu hufurahi na malaika pia mbinguni wanafurahi pale mwenye dhambi mmoja anapotubu. Hiyo ndio tabia ya Mungu wetu. Anatukumbusha juu ya aina mbili za Wakristo tulionao kanisani. Moja, wale wanaojihesabia haki kuliko wengine. Sijui kama wewe ni mmojawapo. Yaani tunapozungumza habari za watu waliopotea, watu ambao wameharibika kabisa, yaani wewe hujioni kama ni mmoja wao. Kazi yako ni kuwanyoshea tu vidole fulani, yaani mama fulani au huyu kijana au huyu mzee fulani, huyu amepotea kabisa, huyu ni hovyo kabisa. Kuna watu wa aina hiyo, kila wakati wanawatazama wenzao kama wakosaji tu wasiostahili huruma za Mungu. Inawezekana kwamba tunapoona wengine wakifaidi neema ya Mungu, basi tunanung'unika na kulaumu. Ndio sababu tumesema hii habari sio ya mwana mpotevu, hii ni ya wana wapotevu. Wana wapotevu. Yule aliyetoka akaenda kula anasa huko alipotea, na huyu aliyebaki nyumbani na yeye alipotea vile vile. Sasa maana yake baba askofu, tunataka kusema, na hii ndio tahadhari. Yaani wakati mwingine ni afadhali kupotelea huko nje ukapata darasa ukarudi, kuliko kujidanganya huko ndani, maana yake huko kanisani, lakini kumbe umeshapotelea huko huko ndani. Tunaelewana eh? Inawezekana hapa hapa ndani, hapa nyumbani kwa baba umepotea tayari. Ndugu zangu, upendo wa Kristo hata kwa wale ambao tunafikiri wamepotoka, hata kwa wale tunaofikiri ni maadui zetu, upendo huo ndio ututawale. Ndugu zangu, mwana mpotevu hakupokelewa kwa sababu ya kustahili kwake. Maana kwa utamaduni wa Kiyahudi, kama mtoto angeasi na kuondoka kama alivyofanya mwana mpotevu, basi aliporudi alihesabiwa kama mmoja wa watumwa na watumishi katika nyumba hiyo. Ndio maana hata yeye aliporejea alimsihi baba yake amfanye tu kuwa mtumwa kama watumwa wengine aliokuwa nao. Mwana mpotevu anapokelewa kwa heshima na kufanyiwa sherehe kubwa kwa sababu ya wema wa baba yake tu. Wema wa Mungu tu, sio kwa kustahili kwangu au kwa kile nilichokifanya. Mungu wetu ndivyo alivyotubu, alivyo. Tunapotubu na kurejea kwake, anatupokea kwa furaha na shangwe. Ninaomba tu mtambue jambo moja kwamba vyote tulivyo navyo ni mali ya Baba. Vyote ni mali ya Baba. Ukisoma Zaburi ya 100 inanifundisha vitu vingi sana. Nasema mtumikieni Bwana kwa furaha, si ndio hivyo? Unajua hatujakaa mahali tukapiga hesabu ya oxygen. Ni wakati huu wa corona. Mama Askofu yuko wapi? Mama Askofu yupo, yeye ni nesi kule anajua, na wale madaktari na wengine mlioko hapo, na ambao labda wameugua wakapona, na wale walioko mahospitalini. Unajua ungepiga tu hii gharama ya oxygen yenyewe, yaani kila siku ungekuwa na sababu ya kumshukuru Mungu na kusema asante Baba kwa kuwa napumua. Mungu atubariki sana, na nawaalika ninyi nyote mkatazame Mungu na upendo wake katika maisha yenu, na Mungu mwenyewe akazidi kuwapa furaha ya kweli, furaha isiyo na mwisho mnapotumika na mnapoabudu pamoja kama hivi. Mungu alibariki neno lake. Asanteni sana. Asante. Asante Baba Askofu.
Msikie Bwana anawaita, mliochoka, mliopotea, njooni kwangu ninyi mtapumzika, na mizigo yenu tabeba mimi. Msikie Bwana anawaita, mliochoka, mliopotea, njooni kwangu mimi mtapumzika, na mizigo yenu tabeba mimi. Njooni leo, mtapumzika. Nira yangu mimi ni nyepesi mno, ni pole roho na nyenyekevu. Mzigo ni mwepesi, njooni leo, njooni leo, mtapumzika. Nira yangu mimi ni nyepesi mno.
E Mungu mwenye neema na rehema, umetupa fadhili nyingi, kwa hiyo twakusihi uyapokee matoleo ya watu wako. Katika upendo wako uyatume yalete matunda ya kiroho, ili ufalme wako uenezwe hapa na popote duniani. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amin. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Nitafurahi na kushangilia wewe. Tuombe.
Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya wote. Uliongoze kanisa lako takatifu ili lidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake. Ulimwenguni mwote imani yetu izidi. Naiombea serikali yetu, uipe neema, ituongoze katika mema yote. Nchi iwe na amani ya kweli, nasi tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu. Tusipatwe na mabaya. Tunawaombea wote wenye shida mbalimbali, ugonjwa na taabu. Utujalie tufurahie utukufu wa ufalme wako mbinguni pamoja na wote waliofariki katika Bwana. Utujalie hayo Baba, kwa ajili yake Yesu Kristo, mpatanishi na mwombezi wetu. Amin.
Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Mpokee baraka ya Bwana. Bwana akubariki, akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake, akupe amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.